Mtazamaji, karibu katika kipindi cha Kilimo Ajira Yangu. Leo tunaangalia namna ya kuandaa shamba la mikorosho, jinsi ya kupanda, kudhibiti magonjwa na wadudu waharibifu, pamoja na namna ya kutunza korosho mara baada ya kuivuna. Kumbuka, kipindi hiki kinaratibiwa na Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania, TARI, kituo cha Naliendele. Mtazamaji, katika makala hii tunaangalia utoaji wa elimu ya kilimo cha zao la korosho katika mikoa mitatu ya kanda ya kusini ambayo ni Ruvuma, Lindi na Mtwara. Katika mikoa hiyo inayoongoza kwa uzalishaji wa korosho nchini, TARI Naliendele imetoa mafunzo ya kilimo bora cha korosho ili kuwezesha wakulima kuwa na kilimo chenye tija pamoja na kuongeza uzalishaji hapa nchini. TARI Naliendele imeona ni vyema kutoa mafunzo ya upandaji wa mikorosho mipya kwa kuzingatia kanuni za kilimo bora cha korosho, kwa kuwa wakulima wengi wa zamani na wa sasa wamehamasishwa kupanda mikorosho mipya na ya kisasa ambayo imefanyiwa utafiti na TARI kituo cha Naliendele. Hapa afisa kilimo anawafundisha wakulima njia bora ya kuandaa shamba pamoja na kupima umbali wa kuchimba shimo hadi shimo.
Zao la korosho, hatua ya kwanza lazima uanze kutafuta eneo, na tunajua wote korosho zinastawi kwenye ardhi ya kichanga na sio mfinyanzi. Ardhi ya mchanga ndiyo ambayo inastawi vizuri korosho. Kwa hiyo cha kwanza lazima uanze kutafuta eneo lisiwe na mwamba, lisiwe na ardhi ya mfinyanzi. Kisha lipata hapo, hatua inayofuata ya pili ni kusafisha shamba. Takia usafishe shamba kwa kukata miti na kung'oa visiki. Ukishamaliza kung'oa visiki, hatua inayofuata ni upimaji wa shamba. Kama unataka kupanda mazao ya muda mfupi kwenye lile shamba la korosho, tunashauri spacing iwe mita 12 kwa 12. Ila kama unataka kulima mazao ya muda mfupi kwa muda mrefu kwenye hilo shamba la mikorosho, utatakiwa upime spacing ya mita 14 kwa 16 au 16 kwa 16. Baada ya hapo, kisha maliza kupima, hatua inayofuata ni uchimbaji wa mashimo. Lazima uchimbe shimo le urefu wa sentimita 60 kina, sentimita 60 upana. Sentimita 15 za kwanza udongo utautenga kwake, sentimita 45 za pili udongo utautenga sehemu nyingine. Baada ya hapo utachanganya na mbolea samadi kwenye ule udongo wa sentimita 15. Utatumia samadi kilo 15 hadi kilo 20. Na kama utatumia mbolea za viwandani, unaweza ukatumia mbolea aina ya DAP, utaweka gramu 40 kwa kila shimo. Baada ya hapo utalazimika urudishie udongo wako kwenye shimo na likae miezi miwili kabla hujapanda, kwa sababu unaweza ukatumia mbolea ya samadi ikawa haijapoa. Kwa hiyo ukiweka miezi miwili itakuwa imepoa vizuri, utapokuja kupanda mmea wako utakuwa vizuri. Na ujazaji wa shimo, lazima ulifukie shimo litokee nundu. Kisha nyesha mvua itatitia, itakuwa level, ndipo unapokuja kupanda mmea wako.
Na sasa upimaji wa shamba unafanyika kwa vitendo.
Tumesema korosho unapanda mita 12 kwa 12, 14 kwa 14, 16 kwa 16 kadri unavyo.
Baada ya kupima, kazi inayofuata ni uchimbaji wa shimo la kupanda mkorosho.
Mtazamaji, baada ya kuandaa mashimo kwa vipimo vilivyokubalika kitaalamu, hatua inayofuata ni kuchanganya mbolea. Kumbuka, wakati unachimba shimo, udongo wa juu uliweka upande mmoja wa shimo lako na udongo wa chini uliweka upande mwingine wa shimo lako. Unachukua mbolea ya samadi iliyopoa, unachanganya pamoja na udongo wa juu ambao uliweka upande wakati unachimba shimo lako na kurudisha ndani ya shimo. Na baada ya hatua hiyo, unachukua mche wa mkorosho au mbegu ya korosho na kupanda ndani ya shimo hilo.
Upandaji wa mbegu kuna aina mbili. Kuna upandaji wa miche moja kwa moja na kuna upandaji wa mbegu. Kwa hiyo kama utatumia mbegu utapanda moja kwa moja shambani kwenye shimo, na utapanda mbegu mbili kwa kila shimo. Ila kabla hujaenda kupanda, inatakiwa mbegu zako uanze kuzinywesha maji kwa masaa 24. Baada ya hapo uende ukazipande, na utazipanda urefu wa sentimita 2.5 tu kuzamisha kwenye ule udongo. Na kama utatumia miche mara nyingi kwenye korosho tunashauri tupande kwenye viriba ambavyo vyenye kipenyo cha sentimita 10 na urefu sentimita 20. Kwa hiyo shimo utalifukua pale, baada ya kufukia ile shimo lako utafukua urefu wa sentimita 20 tu ambao ni urefu wa kile kiriba. Baada ya hapo utapanda mche wako vizuri, utaendelea na kuweka matandazo ya nyasi kavu pale juu. Utarudisha mambo kutoka kwenye lile tofali umbali wa sentimita 12 mpaka 15. Baada ya miezi mitatu na kuendelea, mche wako unaweza ukawa umeshaanza kukua na utaanza kurefuka. Kwa hiyo utaufunga kwa kamba ili kuzuia upepo na kunyoosha kuelekea juu vizuri. Baada ya hapo, huduma zingine zinazoendelea ni upigaji wa viuatilifu vya wadudu kila baada unavyoona machipukizi mapya yameshatoka kwenye mche wako. Ukishafanya hivyo, ndio utafikia yale malengo tunaambiwa kwamba hizo mbegu za kisasa baada ya miaka 2 mpaka 3 unaanza kuvuna. Hapo ndio utaweza kuona hiyo tija. Usipofanya hivyo, huwezi kufikia hayo malengo, na unaweza ukasema hizo mbegu haziwezi kuzaa ndani ya miaka 2.
Mtazamaji, baada ya mkorosho kuota, kazi inayofuata ni kuhakikisha unatumia viuatilifu sahihi kwa kufuata ushauri wa wataalamu wa kilimo ili kulinda shamba lako na wadudu waharibifu.
Kituo cha utafiti cha TARI Naliendele kimefanya mafunzo ya kilimo bora cha zao la korosho kwa msimu wa mwaka 2020 na 2021 katika mikoa ya Mtwara, mkoa wa Lindi na mkoa wa Ruvuma. Mafunzo haya yalishirikisha wakulima, walimaji wa korosho pamoja na maafisa kilimo walioko katika mikoa hiyo. Katika mafunzo hayo washiriki wote wameweza kupata elimu juu ya mbegu bora za korosho, wakiweza kuzichambua na kuzielewa kwamba unaposema mbegu bora una maana gani. Kwa sababu mbegu bora ni zile ambazo zinazaa vizuri, zinavumilia magonjwa. Mbegu yenyewe ina uzito wa kuanzia gramu 6.5 mpaka zaidi ya gramu 10. Hayo yote kwa pamoja yanaonyesha ubora wa korosho. Kwa hiyo kama ni mbegu bora, hata unapoikata kwa ndani utakuta ndani imejaa vizuri, haina magonjwa na outturn yake ni kubwa, hata kwenye soko la dunia inaweza inakubalika. Pili, wakulima pamoja na maafisa ugani wameweza kujifunza juu ya agronomia ya korosho. Tunaposema agronomia ya korosho ni toka umepanda ile mbegu mpaka unafata mavuno. Kwa hiyo wakulima wameweza kupata elimu namna ya kuchagua eneo la kupanda mikorosho, namna ya kupanda ile korosho, namna ya kutunza ile mikorosho, kudhibiti wadudu waharibifu na magonjwa. Hii yote wameweza kupata Elimu yake na kwa vitendo na kwa nadharia. Kwa upande wa udhibiti wa wadudu waharibifu na magonjwa, tumehakikisha wakulima wetu wa zao la korosho pamoja na wataalamu wa ugani wamepata elimu ya uhakika juu ya utambuzi wa wadudu waharibifu wa mikorosho, ambao tumewaambia wako wadudu wengi, lakini wale wa msingi au wanaoleta madhara makubwa wameonekana kuwa ni mbwa mikorosho na mbwa minazi. Lakini wapo wengine ambao na wenyewe wanafanya uharibifu, ni pamoja na mdudu anaitwa kifauongo, vidungata na Philips. Hawa ni wadudu ambao wameonyesha athari kubwa kwenye zao letu la korosho. Kwa hiyo wakulima pamoja na wataalamu wa ugani wamepata elimu, wameweza kuwatambua wale wadudu na namna ya kuwadhibiti kwa kutumia njia za kiasili, njia za kibiolojia na njia za viuatilifu. Pili, wameweza kutambua juu ya magonjwa ambayo ni hatari sana kwenye zao letu la korosho. Magonjwa ambayo yameonekana kuwa ni tatizo ni la kwanza ni ubwirihunga, la pili ni blight, la tatu ni debeki na gonjwa la nne ni mnyauko fusari. Katika ya magonjwa yote wameweza kuyatambua wakiwa mashambani, namna ya kuwadhibiti kwa kutumia viuatilifu na kwa kutumia mbegu bora na kwa kutumia njia zote za asili. Kwenye kipengele cha utambuzi wa wadudu na magonjwa tumejihakikishia baada ya kupata ile elimu wataweza kufanya vizuri kwa msimu unaokuja, maana sasa wamekuwa ni wataalamu juu ya wadudu na magonjwa. Kwa mfano, unapoongelea ubwiriunga, ubwiriunga tunaudhibiti kwa kutumia viuatilifu vya aina mbili. Tunatumia salfa ya unga pamoja na viuatilifu vya maji, tukitambua kuwa salfa yenyewe haitibu bali inakinga. Kwa hiyo wakulima wameweza kupata hiyo elimu ya kudhibiti ubwirihunga kwa kutumia salfa. Na tukija kwenye viuatilifu vya maji, wameweza kutambua na kujifunza kwamba viuatilifu vya maji vinatibu na kukinga ubwirihunga. Kwa hiyo tumewapa kiasi wanachotakiwa watumie kwamba ni milizi 15 kwa lita moja ya maji ili kufanya mchanganyiko uwe vizuri. Na kwenye salfa wanashauriwa watumie gramu 250 kwa mti mmoja, na watakuwa wanarudia kila baada ya siku 14. Lakini kuweka vitu vyote viweze kwenda sawa, tumewashauri watumie waweze kuchanganya viuatilifu hivi. Wanapoanza msimu wanaanza na viuatilifu vya maji. Safari inayofuata wanakuja kiuatilifu cha unga, inayofuata ni kiuatilifu cha maji, inayofuata kiuatilifu cha unga. Wataenda hivyo hadi wanamaliza msimu wa kupulizia korosho.
Mtazamaji, mafunzo hayo yamewawezesha wakulima pamoja na maafisa kilimo katika mikoa hiyo kutambua korosho iliyo bora.
Tuna aina 54 za korosho. Kwa hiyo ziko kwenye magrupu matatu. Sasa mimi nimeleta sample chache. Kwa hiyo kuna grupu la kwanza tulisema aina 16 za korosho tulizopasisha, lakini kati ya zile aina kuna za 2 na za 17. Hizi tulisema ndio zinazokinzana na wadudu na magonjwa. Sawa eh? Tulisema kuna AC4 na AC10, lakini AC10 sikuja nayo. Kwa hiyo hizi tulisema hazivumilii magonjwa, ubwiliunga pamoja na blight. Lakini ukipiga dawa unavuna kama kawaida. Lakini sifa yake kubwa, korosho zake moja inakuwa na gramu 10 na kuendelea. Lakini uzaaji ikifika miaka 8 mpaka 10 iwe inazaa kuanzia kilo 15 na kwenda mbele. Sasa tuna shamba maalum la mbegu ambalo aina zile zote 16 ziko mle ndani. Kwa hiyo limepandwa kitaalamu kiasi ya kwamba zinachavushana zenyewe kwa zenyewe zile aina zote 16. Kwa hiyo kinachozaliwa pale ni bora. Sawa. Kwa hiyo wakulima wanapata sample kama hii. Sawa.
Zinakuwa ni mchanganyiko wa aina zote zile 16 mbegu mseto. Hii tumeelewana? Au kama mtu akiwa anataka mche, kwa hiyo anaweza kuchukua aina moja moja, anachukua kikonyo na bebesho, unapata mche. Tulizungumzia aina 22 ya mbegu chotara. Mfano wake nimechukua hii hapa H4. Sawa? Mbegu chotara tulisema lazima uwe unajua wazazi wawili, halafu unakuwa na lengo maalum. Kama ni kukinzana wadudu na magonjwa, kama ni mavuno zaidi, kwa hiyo utachavusha kwa kile unachokihitaji. Kwa mfano, mimi nataka zile zinazokinzana na wadudu na magonjwa. Naweza nikachukua hii ya za 17 nikachavusha na AC4 ambayo haivumilii. Kwa hiyo watoto watakaozaliwa wako ambao watakuwa wanakinzana na magonjwa ya blight na ubiliunga. Sawa? Baada ya hapo, aina ya tatu tulisema mbegu fupi. Nimeleta mifano ya mbegu fupi. Tukiziangalia hizi mbegu unaona saizi yake ni kubwa. Na tulisema sifa kubwa ni kupata grade kubwa. Sawa eh? Lakini miti inakuwa ni mifupi kama mita 6 kushuka chini, kwa hiyo haichukui kanopi kubwa. Kwa hiyo hata kupiga dawa ni rahisi, kupogolea ni rahisi, lakini ukiwa na eneo dogo unaweza ukapanda miti mingi kwenye eneo dogo. Tukasema kwamba ina mabibo matamu, yana maji mengi na yanaweza kutengeneza juisi na waini. Sasa kuna sample za grade. Tulisema ukichukua gramu 454 korosho unakuwa umezibangua vizuri na unazitenga kwenye makundi toka kubwa sana mpaka ndogo ndogo sana. Kwa hiyo unachukua paundi moja au gramu 454, unachukua kundi moja, ukishapima unahesabu korosho moja moja. Kwa hiyo ikifika 180 ndio grade ya kwanza kidunia. Sawa. Lakini kwenye korosho za mbegu fupi tumeenda zaidi mpaka 130 hapa imeenda mpaka 130, WW 130, na tulisema WW manake all white, korosho nzima nyeupe. Kwa hiyo ukizihesabu kwenye gramu 454 unapata 130. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo vile vile tuna TDC ambazo zinaweza kufika 180, lakini tuna hybrid ambazo zinafika 110 na hybrid nyingine inafika 180. Sawa eh? Baada ya hapo tulizungumzia korosho ghafi. Korosho ghafi ili kusudi uangalie ubora wake, tulisema ni lazima ukate ndani. Ukate ndani ili ujue ndani kuna nini. Muonekano wa nje tulisema tunaangalia rangi, kwamba korosho ikiwa nyeupe safi inakuwa ni gredi ya kwanza. Lakini ikiwa ina rangi mbaya, labda imepigwa na wadudu, zina mabibo, zina uchafu, inakuwa ni gredi ya pili. Lakini kwa ndani ni lazima ukate. Kwa hiyo ukichukua ile kilo moja yako unahesabu korosho, zikizidi 200 inakuwa haifai. Mwisho 200 nut count, ili kusudi korosho zako zikizi vigezo ya ukubwa.
Mtazamaji, kwa ujumla, Taasisi ya Utafiti Naliendele kwa kushirikiana na Bodi ya Korosho Tanzania imeweka mikakati ya kuendeleza kutoa elimu bora katika mikoa yote inayolima zao la korosho.
Tumeanza mafunzo haya kwa lengo la kuwafundisha wakulima pamoja na maafisa kilimo. Tumeanzia mkoa wa Mtwara, tukaja mkoa wa Lindi na sasa tuko mkoa wa Ruvuma. Lakini lengo kubwa Ni kwa ajili ya kuwawezesha wakulima pamoja na maafisa kilimo ili kusudi waweze wao kufikisha elimu hii kwa watu wengine ambao au maafisa kilimo wengine ambao wao hawajapata fursa, kwa sababu elimu hii inasaidia sasa kumsaidia mkulima au afisa kilimo aweze kuwa na uhakika wa kuangalia zao la korosho linatunzwa vipi. Tumekuwa na mada mbalimbali ambazo zimekuwa zikifundishwa tangu tulivyoanza mpaka tunapomalizia sasa kwa ukanda huu wa kusini. Tumekuwa na mada ya mbegu bora, tumekuwa na mada ya swala zima la agronomia ya korosho kwa maana ya kufufua mashamba ya zamani, kuanzisha mashamba mapya, namna ya kuanzisha mashamba mapya. Tumekuwa pia na mada ya udhibiti wa wadudu waharibifu pamoja na magonjwa. Tumekuwa na mada ya ubora kuanzia kwenye uokotaji wa korosho, ukaushaji pamoja na uhifadhi. Lakini pia tumekuwa na mada inayohusiana na mwongozo wa masoko kwa zao hili la korosho. Na katika mafunzo haya tumeona kuna mwitikio mkubwa, kwa maana watu wengi walikuwa wana kiu ya kupata mafunzo kutokana na mabadiliko haya ya tabia nchi ambayo yanaendelea, lakini pia kuwapa habari njema ya mambo ambayo yamekuwa yakiibuliwa kila mara na kituo chetu cha utafiti cha TARI Naliendele. Kama tunavyosema tuna mbegu bora, walikuwa watu wana hamu ya kusikia hizo mbegu bora zinapatikanaje au umuhimu wake ni upi. Kwa hiyo tumekuwa tukisisitiza wakulima watumie mbegu bora, lakini tumekuwa tukisisitiza pia juu ya kutunza mashamba ipasavyo ili kusudi waweze kuongeza uzalishaji pamoja na tija, kwa sababu lengo kubwa la mafunzo mwisho wa siku wakulima hawa pamoja na maafisa kilimo hao wakienda kuiweka kwenye utekelezaji, sasa tunatarajia nini? Tunatarajia mavuno yaongezeke, lakini pia tunatarajia ubora. Ubora ambao unaanzia kuanzia shambani wakati wa kulima, lakini ubora ambao unaendelea kwenye mnyororo wote wa zao la korosho mpaka kwenye uokotaji, uhifadhi pamoja na uokotaji, uhifadhi pamoja na usafirishaji wa zao hili la korosho. Lakini pia kuna jambo moja ambalo limekuwa likiachwa nyuma, uongezaji wa thamani wa zao la korosho. Korosho tunasema dhahabu ya kijani kwa sababu kwenye korosho kila kitu kinatumika. Ukiangalia kwenye zao la korosho vitu vinavyotumika ni vichache, lakini tunasema kwenye korosho kila kitu kinatumika. Tunahamasisha sasa wadau wote ambao wako kwenye mnyororo wa zao hili la korosho kusaidia uongezaji wa thamani ili kusudi sasa korosho hii iweze kupata soko, kwa maana walaji wa hapa ndani, ili kusudi tuepuke hii habari ya kuona kwamba soko linasumbua. Hata siku soko la dunia likiwa lina bei ambayo haieleweki, lakini tunakuwa na soko letu la ndani, walaji tuwe sisi. Kwa hiyo tupende, nitoe rai kwamba wananchi wa Tanzania tupende kula vitu tunavyozalisha, tukianzana na zao la korosho, kwa sababu zao la korosho kwanza linaimarisha afya. Kwa hiyo lina faida nyingi kwa afya ya binadamu. Kwa hiyo ni bora tukatengeneza utaratibu wa kula bidhaa ambazo tunazizalisha. Lakini pia korosho itamsaidia mkulima mmoja mmoja kuinua kipato chake. Uzalishaji ukiongezeka, tija inaongezeka, na mkulima kwa design hiyo anakuwa ameboresha uchumi. Lakini pia hapo uchumi wa taifa unaongezeka kwa sababu korosho imekuwa ikipatia fedha nyingi za kigeni nchi. Kwa hiyo zao la korosho ni zao la msingi na la muhimu kulimwa katika maeneo ambayo tumeona kitafiti kwamba yanafaa kulimwa.
Mtazamaji, mpaka hapo tumefikia mwisho wa makala hii. Kumbuka, kipindi hiki kinaratibiwa na Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania, TARI, kituo cha Naliendele. Usikose kuangalia kipindi kingine cha Kilimo Ajira Yangu wiki ijayo, muda na wakati kama huu. Asanteni.